Benchi la ufundi la Simba chini ya kocha mkuu Pablo Franco lina matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika mchezo wa mwisho wa kundi D katika kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Gendarmerie. Hiyo ni baada ya kufanya marekebisho ya makosa ya mchezo uliopita dhidi ya ASEC Mimosas, ambapo Simba ikiwa ugenini ilifungwa mabao 3-0. Nakuomba pia achia comment hapo tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa tunaambiwa ASEC yaipa mbinu Simba kuwamaliza Gendarmerie. Jumapili ya wiki hii Simba itakaribisha Gendarmerie kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo inahitaji ushindi ili kufuzu robo fainali. Piga story na Talent Online TV, kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola alisema mchezo dhidi ya Gendarmerie lazima wapate ushindi ili wafuzu robo fainali. Matola alisema wameona upungufu kupitia michezo iliyopita, hivyo mara baada ya juzi kuingia kambini wameanza kufanya kazi ama kufanyia kazi kuhakikisha wanapata ushindi. Aliongezea kuwa kati ya nafasi ambayo inahitaji marekebisho ni safu ya ushambuliaji, kwani wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia vyema kufunga mabao. Anasema tumeingia kambini leo ambalo juzi tukiwa tunafahamu umuhimu mkubwa wa mchezo dhidi ya Gendarmerie ambao kwetu ni muhimu kushinda ili tufuzu robo fainali. Katika mchezo iliyopita michezo ambayo iliyopita ambayo tumefungwa dhidi ya ASEC na RS Berkane, kuna baadhi ya makosa ambayo wachezaji wetu waliyafanya ambayo tumepanga kuyafanyia kazi baada ya kuingia kambini. Hivyo hatutaki kuona yakitokea tena katika mchezo huu kwa sababu tunahitaji kufika malengo ya kuifikisha timu robo fainali. Alimaliza kihivyo. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile tulichokuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe na kutana na notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.